Twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, kama nilivyohabarisha mwanzoni mwa adhimisho la misa takatifu kwamba ningependa niwaalike tutafakari pamoja Dominika hii ya tano ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Na tafakari yetu ningeomba iwe na wazo moja tu la msingi: mateso na mahangaiko yetu hapa duniani ni maandalizi ya kwenda mbinguni. Mahubiri yangu yanaweza akawa marefu kidogo, Kidogo, sio sana, lakini atakuwa marefu, nitajitahidi walau niyafupishe yawe walau ya saa moja hivi basi, ili msije mkachoka. Leo tunaadhimisha Dominika ya tano ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Katika somo la kwanza kutoka kitabu kile cha Ayubu ambayo Mama Kanisa ametupatia Dominika hii ya tano ya mwaka B wa Kanisa, sisi watoto wake tuiadhimishe tukiwa na kauli mbiu ya mateso na mahangaiko yetu hapa duniani ni maandalizi ya kwenda mbinguni. Maisha yetu ndugu zangu yamejaa mateso, yamejaa mahangaiko tukiwa safarini kwenda kwa Baba. Katika Dominika ile ya nne ya mwaka B wa Kanisa ambayo tuliadhimisha Dominika iliyopita, tulisikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwa ndani ya sinagogi, na akiwa ndani ya sinagogi akiwa anahubiri, na ndipo mgonjwa mmoja aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu akajitokeza akamwambia Yesu wa Nazareti, tuna nini mimi nawe? Umekuja kutuangamiza? Na Yesu alitoa kauli moja nzito, akamwambia, fumba kinywa mtoke. Na ndivyo ilivyokuwa. Lakini leo tunakutana na Yesu. Yesu hayuko tena katika sinagogi. Yesu yuko nje ya sinagogi. Yesu yuko katika mitaa ya Galilaya, anatembelea familia, na hayuko peke yake, ana wanafunzi wake wanne. Na anafika nyumbani kwa Simoni, anakutana na taarifa kwamba tunashukuru kwamba umetutembelea, lakini sisi katika nyumba yetu, katika familia yetu, mama mkwe wa Simoni ni mgonjwa, yuko kitandani. Yesu akasema basi twendeni tukamuone, twendeni nikamuone. Anakwenda anamshika mkono yule mama, anamshika mkono na ile homa inamwacha yule mama, anaanza kuwahudumia kutoka sinagogi mpaka nyumbani kwa Simoni. Lakini kabla hatujaenda mbali zaidi, ni vizuri tukaona nini maana ya mateso au mateso yako ya aina ngapi? Mateso ni hali ambayo inamsumbua mtu kimwili au kiroho, inamkosesha raha, inamkosesha utulivu, inamkosesha amani. Hayo ni mateso. Na mateso kimsingi yako ya aina mbili. Kuna mateso yanayosababishwa na sheria ya maumbile au natural law, sheria ya maumbile inasababisha mateso. Na mambo hayo yanaweza kuwa mafuriko. Mafuriko ni sheria ya maumbile. Hakuna mtu anayesababisha mafuriko. Sheria ya maumbile inasababisha mafuriko, na mafuriko yanasababisha mateso. Watu wanaanza kuning'inia juu ya mapaa, watu wanapoteza TV, watu wanapoteza magodoro, mafuriko. Jambo jingine ni magonjwa. Magonjwa, milipuko, au ni mateso yanayosababishwa na sheria ya maumbile. Mateso. COVID ilifika hapo, corona ilitutikisa kwelikweli miaka ile miwili mitatu iliyopita. Ni mateso yaliyosababishwa na sheria ya maumbile. Tetemeko la ardhi, sheria ya maumbile. Ukame, mateso yanayosababishwa na sheria ya maumbile. Aina ya pili ya mateso ni ile inayosababishwa na uvunjifu wa maadili Unakuta kuna vita vinaendelea Mashariki ya Kati, Mrusi na Ukraini, uvunjifu wa maadili, mateso, mauaji, mahusiano mabaya katika familia, siasa za kidikteta na tabia zisizofaa. Hiyo ni aina ya pili ya visababishi vya mateso, sheria ya maumbile na uvunjifu wa maadili. Tuanze na somo la kwanza kutoka kitabu cha Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu mcha Mungu aliyepata mafanikio ya mali, pata mali za kutosha. Ayubu alikuwa tajiri, Uchumi wake ulikuwa sio uchumi wa kuungaunga, mtu mwenye hizi, mwenye proso, mwenye rupia, mwenye mshiko, mwenye pesa. Ayubu alikuwa amejaliwa familia, familia kubwa. Mnafahamu jinsi wale wajumbe waliokuwa wanakuja, nimetumwa tu mimi kuleta habari, nimetumwa tu mimi kuleta habari, mtoto wako amefariki, mtoto wako amefariki. Kwa familia kubwa kabisa, kubwa kabisa. Lakini wale watoto wote wakaisha fu, akabaki peke yake. Kama vile Mungu hakuridhika, akashambulia mifugo yake nayo yote ikafa. Lakini pia afya yake ikadorora, huyu mtu mcha Mungu. Mungu akaruhusu shetani amjaribu Ayubu, mali zote zinaisha, misiba ya wanawe inafululiza, afya yake Ayubu inadorora. Hali hii kwa Wayahudi ilichukuliwa kuwa ni laana toka kwa Mungu, hasa kwa watu watenda mabaya. Jamaa wa karibu anamfuata Ayubu awaambie wapi amemkosea Mungu, sababu kwa Wayahudi mtu akipata mateso ni kwamba ametenda dhambi, hivyo lazima atubu ili apate nafasi ya kutubu na hivyo apate nafuu ya mateso yake. Unaweza kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 9, kitabu hicho hicho cha Ayubu sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 6. Na yeye anasema hajamkosea Mungu popote. Wao wanasema kuna sehemu Ayubu umemkosea Mungu, ndiyo maana majanga na mateso vinakufuata. Hata katika mila na desturi za Kiafrika, si ndio? Mtu ambaye mkorofi mkorofi, jambazi, mwizi, mbabe, akianza kupata misukosuko, watu sio wanasema afadhali acha Mungu amshughulikie, si ndio? Na kwa Wayahudi ilikuwa hivyo hivyo. Wakasema, Ayubu vipi? Mbona tunakuonaona kama mtu wa Mungu? Sasa na hii mikasa inatoka wapi? Wakajua kwamba Ayubu alikuwa anawadanganya. Ndio maana wanamfuata, anambia mzee, tuambie, weka mambo hadharani, wapi umemkosea Mungu? Akasema mimi sijamkosea Mungu. Na mtazamo wa Wayahudi, mtu akipata mateso kama yale lazima ametenda dhambi, na hivyo Mungu anamshughulikia ili aweze kutubu. Lakini Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, hajatenda dhambi yoyote, isipokuwa Mungu aliruhusu yale mateso, alimruhusu akampa kibali shetani ili amjaribu imani Ayubu. Somo la kwanza linatupa nafasi ya kupata maana chanya ya mateso kwa Mkristo anayemfuata Kristo. Aliyepata mateso, kila mbatizo kwa sakramenti ya ubatizo aliteswa na Kristo, alikufa na Kristo na alifufuka na Kristo. Ayubu katika hali hiyo ya mateso alibaki mwaminifu kwa Mungu. Alisema, kama nilipata mazuri toka kwa Mungu, sina budi kupata mabaya toka kwa Mungu vile vile, ila najua mtetezi wangu yu hai. Amebaki imara katika imani yake. Unaweza kusoma kitabu cha Ayubu sura ile ya 42 aya ya 2. Pia unaweza kusoma kitabu cha Nabii Ayubu sura ya 42 aya ya 10. Ayubu pamoja na mateso hayo yote alibaki na imani, matumaini na tegemeo kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Anasema pamoja na changamoto yote, lakini najua Mwenyezi Mungu muumba wangu, mtetezi wangu yu hai. Mtu mcha Mungu, mali zimekwisha, uzao wake umekwisha. Na kwa Waafrika ukiwa na watoto si ndio NSSF, si ndio? Watoto si ndio NSSF yako ya uzeeni, si ndio? Unawekeza. Sasa watoto wote tuhera tote, mifugo yote.
Na afya nayo ya Ayubu nayo imeyumba. Ayubu aliugua majipu, mwili mzima majipu, mpaka watu wakawa wanasema, Ayubu sema vizuri hapa, Mungu anataka kutudhihirishia kwamba wewe sio mcha Mungu. Lakini akasema hapana, kama nilipata mazuri kutoka kwa Mungu, sina budi na mabaya niyapate kutoka kwa Mungu. Akabaki na imani thabiti kwa Mungu mpaka mwisho. Tuone sasa mateso na namna chanya imani, maana chanya ya mateso. Ndugu zangu, yako mafundisho mengi ambayo tunayapata kutoka katika somo la kwanza. Fundisho la kwanza, mateso yanatupa nafasi ya kutubu na kufanya malipizi yetu tungali bado hapa duniani. Mungu anaruhusu mateso yatupate, yawe ya mwili au ya roho, ili tufanye malipizi yetu mapema. Ndio maana Mungu anaweza karuhusu mateso, aruhusu mateso. Unateseka, unaugua, mali zinaisha, afya inakuwa mgogoro. Mungu anataka kukwambia wewe, ndugu yangu, fanya malipizi yako bado uko hapa duniani, usisubiri mpaka utakapokuwa umekwenda toharani. Ya pili, mateso yanatupa nafasi au fursa ya kuiishi Injili, hasa pale tunapokutana na ndugu zetu wakiwa katika hali ya mateso. Kwa mfano, Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi ya 46. Nilipokuwa na njaa ulinipa chakula, nilipokuwa uchi ulinivika, nilipokuwa na kiu ulininywesha, nilipokuwa nimelazwa katika hospitali ya Kitete ulikuja kunitazama, nilipokuwa nimefungwa gereza la Uyui ulikuja kunipa pole. Ni kumbe mateso, tusingekuwa na hao watu wanaohangaika, tungekosa fursa ya kuhubiri Injili. Hakuna mwenye njaa, hakuna aliyekalia ugali. Mnafahamu kalia ugali, mwenye viraka, nguo ameweka viraka, anasema amekalia ugali, huyu lugha ya zamani kidogo. Kila mmoja anapata suti, anapiga suti, anavaa vizuri. Hakuna mhitaji wa nguo, nani ungempelekea nguo? Kila mtu anakula anasaza, nani ungempelekea chakula? Magereza hakuna, yamefungwa, nani ungeweza kumtembelea? Hospitali zote zimefungwa, hakuna mgonjwa, nani ungeenda kumpa pole? Lakini mateso, watu wapo wa mateso mbalimbali, ili mimi na wewe tupewe fursa ya kwenda kuhubiri Injili. Mpaka leo hii watu wanaokula mlo mmoja wapo, watu wanaovaa nguo kauka nikuvae wapo, walikuwepo, wapo na wataendelea kuwapo mpaka Kristo Yesu atakaporudi, ili tuendelee kutumia hii fursa ya kuhubiri Injili. Naona maana mateso, mateso. Wagonjwa wapo, hawataisha, walikuwepo, wapo, wataendelea kuwepo mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Ni fursa. Fursa ya kufanya nini? Ya malipizi. Fursa ya kufanya nini? Kuhubiri Injili. Unapokwenda kutenda matendo ya huruma, unahubiri Injili. Sasa kama hakuna wagonjwa, tunaenda kumsalimia mgonjwa nani sasa? Na utakayemfanyia matendo ya huruma. Lakini wagonjwa hospitalini wapo, majumbani mwetu wamo. Hivi kumekucha, Mungu wangu, shingo hii, Asema yeye tayari fursa ya kutenda kuhubiri Injili, asaidiwe huyo. Hiyo hiyo baada ya mateso. Maana nzuri, maana chanya ya mateso, unapata fursa ya kuhubiri Injili. Na ndiyo Paulo anasema ole wangu nisipohubiri nini? Injili. Injili sio lazima ushike Biblia jamani. Hey, Yesu alibatizwa Nazareti, mto Yordani, njooni hapa. Yesu tunakutana naye katika wahitaji, katika wateseka. Mateso yanatupa nafasi ya kuiga na kupanga foleni ya malipizi ya watu wengine kama Kristo alivyotufundisha pale msalabani. Kwa dhambi zetu akateswa yeye, na Mungu akitupa mateso ili ufanye malipizi ya wengine. Mungu ana hekima kubwa sana. Mtu mwingine anaweza akatenda dhambi, lakini yale malipizi kwa njia ya mateso, yule aliyetenda dhambi akipewa hana stamina ya kufanya malipizi, mabega yake hayana stamina ya kufanya malipizi. Kumbe unakuta Mr. X ametenda dhambi, alafu magonjwa au mateso yanakwenda kwa Mr. Y. Na usije ukasema mbona mimi sijatenda dhambi? Anaweza katenda dhambi Maganga, malipizi akafanya Masanja. Unaona hekima ya Mungu ilivyo ajabu hiyo. Wewe unateseka kwa sababu ya dhambi za mtu mwingine.
Na usiseme kwa nini sasa yeye atende dhambi nifanya? Mungu ameona mabega yako yana stamina ya kufanya mateso yale. Kumbe kama una ugonjwa, Mungu amekuona kabisa kwamba wewe una stamina ya kuubeba ule ugonjwa, usinungunike. Fanya malipizi kwa ajili ya mtu mwingine kama alivyotufundisha pale msalabani. Yeye aliteswa si kwa sababu alitenda dhambi. Na ndiyo maana mateso sio matokeo ya mtu kutenda dhambi, hapana. Maana chanya ya mateso. Na wala usilalamike kama unateseka sana, Mungu ameniacha. Hapana, wewe beba msalaba wako taratibu bila kelele. Na useme kabisa Mungu ameniona kwamba ninaweza kubeba mateso haya. Kwa hiyo niyabebe mpaka mwisho bila kunungunika. Haya. Mateso, tunaendelea. Mateso yanatuleta karibu na Mungu mwenyewe aliye mponyaji na waliovunjika moyo, kama kitikizano Kristo. Mungu ana msifuni nini? Mungu anayeponya waliovunjika moyo. Unaona, mateso yanakusogeza karibu na Mungu. Unaona, mateso ni ngazi ya kupanda kwenda mbinguni. Mateso. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja wakati wa corona, yeye alikuwa anapenda kunywa pombe sana na kusali, usimwambie chochote kuhusu kusali. Ila corona ilivyomtaiti, siku moja naenda kumwangalia hospitalini, yuko hoi bin taban, huku drip zinaendelea kuporomosha dawa. Nikamwangalia ameishikilia rozari. Nikasema, ha, unaona sasa faida ya mateso? Mateso yameanza kumsogeza kwa Mungu huyu sasa. Nikasema nikimkumbusha vituko vyake anaweza asitoke, kwani maliza kwanza paka apone, afu nje nimkumbushie. Alipopona nikamwambia mzee, siku ile nilikuona mzee umeshikilia rozari. Akasema baba, acha tu, hali ilikuwa mbaya, mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Unaona, mateso yanakusogeza karibu na Mungu. Wakati wa mateso unamlilia Mungu. Hata kama rozari kwa kumbuka uliweka, bwana mke wangu nisogezee kaka rozari kangu sasa hizi naona kama safari karibu na karibia. Nipatie ka rozari kangu nijiweke chini ya Mama Bikira Maria. Kwa hiyo mateso lazima tuyapokee katika mtazamo chanya. Nasogezwa na Mungu kwa njia ya mateso. Mtu usipougua mwaka mzima unaweza kumsahau Mungu. Lakini ukitaitiwa, jamani njoni tusali, sijui kama kesho tutaonana, kwa sababu naona mapigo ya moyo yanakwenda haraka haraka. Najua hata tayari anasogezwa karibu na Mungu huyu, naona neema, msaada, mateso yanaanza kumrudisha. Kwa hiyo mateso ni mazuri, tuyapende mateso, tupende mahangaiko, tuyape maana chanya mahangaiko yetu. Mateso yanashusha neema na baraka za Mwenyezi Mungu hapa duniani. Mateso yanatuimarisha katika imani yetu, kama dhahabu yenyewe inapitishwa kwenye moto ili iwe imara. Wewe na mimi ni nani mpaka tusipitie mateso? Tunayemfuata Kristo mwenyewe alipita njia ya mateso, lakini baadaye akafufuka akarudi kwenda kukaa mbinguni kwa Baba yake. Sisi nasi tupitie mateso, lazima tupitie mateso kwa sababu tunayemfuata alipitia mateso. Haya, Mungu anaruhusu mateso. Kwanza kabla ya hapo, lazima mateso yanatufundisha kwamba sisi, yanatunyenyekesha kwamba ni viumbe dhaifu. Bila Mungu hatuwezi kuvuka mateso yale. Ndio maana Paulo anapoandikia Wafilipi anasema hivi, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaweza kusoma waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya 13. Mungu anaruhusu mateso ili mambo mazuri yatokee. Naona Mungu anaweza karuhusu mateso ya kushambulia, mahangaiko, lakini baadaye kitu kizuri kinakuja, mpaka unashangaa. Unasema, nilizani Mungu ameniacha. Kumbe Mungu alikuwa kule anaruhusu mateso yaje ya kuandae, alafu baadaye kitu kizuri kije. Kwa mfano, Mungu aliruhusu mateso kupitia Yusufu. Ndugu zake walimchukia Yusufu, wakamuuza kwa wafanyabiashara. Lakini baadaye Yusufu akaja kuwa mtu maarufu kabisa kule Misri na akaja akawasaidia ndugu zake. Unaweza kusoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 50 aya ya 20. Lakini pia katika mateso hatuko peke yetu, aliyechukua masikitiko yetu amejitwika huzuni yetu. Unaweza kusoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 aya ya 3. Somo la Injili Leo Bwana wetu Yesu Kristo yupo nyumbani kwa Simoni Petro kama nilivyowaambia, akiwa na mitume wake wanne. Wanafanya utume wa nyumba kwa nyumba. Anakutana na mama mkwe Simoni Petro ambaye ni mgonjwa. Yesu anamshika mkono, anaponya, anainuka. Hapa ndugu zangu, tunapaswa kutafakari kwa ufupi aina kuu mbili za Yesu alizokuwa anazitumia kuwaponya watu. Aina ya kwanza ni kwa maneno, kama tulivyosema katika kitabu kile cha Mwanzo kile, anatamka tu, fumba kinywa mtoke. Na wale wakoma anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani kutakasika kwenu, kwa maneno. Na nyingine kwa kugusa au kuguswa. Unaweza ukasoma Injili ya Yesu anamponya mtu mwenye pepo mchafu, kitabu Injili ya Marko sura ya kwanza aya 21 hadi ya 28. Yesu anamponya mama mkwe wa Petro, kitabu Injili ya Marko sura ya kwanza aya 29 hadi ya 31. Yesu anamponya kilema pale Betsaida, Injili ya Yohana sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 18. Yesu anamponya mtu aliyepooza, Injili ya Marko sura ile ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu anamponya mama mlemavu, kasome Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 10 hadi ya 17. Yesu anamponya mama aliyevimba mwili mzima, kasome Injili ya Luka sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu anamponya mtu aliyezaliwa kipofu, kasome Injili ya Yohana sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 16. Ndugu zangu, hapa Kristo Yesu anatanabaisha kuwa mateso sio lazima yawe tunda la dhambi alilofanya mteseka. Pia tunasoma katika Injili wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, nani aliyetenda dhambi kati ya mtu huyu au wazazi wake? Yesu anajibu, aliyezaliwa kipofu. Amezaliwa kipofu ili nguvu ya Mungu ionekane ikifanya kazi ndani yake. Unaweza kusoma Injili ya Yohana sura ya 9 aya ya 2. Mateso ni fursa ya kuonja uwepo wa Mungu. Mateso yanatusogeza kwa Mwenyezi Mungu. Mateso yako kila sehemu, hata watu wa ndoa kwa mfano. Siku za kwanza za ndoa huwa ni neema na starehe, si ndio? Lakini kadri siku zinavyosonga changamoto zinajitokeza. Katika ndoa watu wanatesana. Kama sio baba basi mama anamtesa baba, au baba anamtesa mama. Na tena anapomtesa anamtesa kwa furaha kabisa. Amtesa baba fulani, lazima nikutese kwa sababu siku ya kufunga ndoa, si unakumbuka viapo vyetu? Si tuliulizwa na padri kwamba katika taabu na raha, si ndio? Ulisema ndio, si ndio? Wewe nikutese sasa. Unateswa baba, mama unateswa. Lakini katika mateso tumkimbilie nani? Ni Yesu peke yake. Funga novena. Kama mama watoto anakusumbua au baba familia anasumbua, funga novena. Ukifunga novena mwambie Yesu Kristo, huyu mama uliyenipa sasa amekuwa changamoto, amekuwa shubiri katika ndoa, amekuwa wepa kama mnavyosemaga wepa, mnafahamu wale mnaendesha magari, kile kinachofuta kioo kile, pwi, mvua inaponyesha pwi pwi pwi. Mke wangu amekuwa wepa, Kristo Yesu nisaidie. Kina mama na wengine wanasumbua, kina baba familia. Kuna baba familia mtu mzuri kabisa, amesimama kwa nafasi yake, lakini mama ni wepa. Na kinyume chake baba anaweza kuwa wepa, si ndio? Msumeno tunakata kote kote, si ndio? Baba wepa haeleweki. Baba anapanga mipango ya familia, mama naye anapanga ya kwake. Baba akimuuliza mama, usinitishe, unanionaje? Usinitishe, unanionaje? Unanionaje? Usinibabaishe. Wewe ukisema wa nini, kuna wengine anasema atanipata lini? Mama anamtesa baba. Mama anamtesa baba. Baba usihangaike, funga novena, piga magoti kwa Yesu ya Ekaristi, mwambie mwanamke uliyonipa Yesu siku ile ya ndoa sasa ananitesa. Kristo Yesu atajibu. Funga novena tu. Na baba ukimtesa mama, mama funga novena tu. Utapata majibu tu haraka sana. Mama anaweza kana kusumbua baba au mama anakusumbua. Unaona tu mwenzako umri unaporomoka, afya inaporomoka.
Alikuwa anainuka kwenye kiti anadundika, unaanza kusikia akishika, akiinuka kwenye kiti anasema unajua tayari Yesu anamshughulikia, endelea tu kukaza kamba. Tayari Mungu kishasikia sala yako. Si alikuwa anaruka, sasa hivi mpaka ashike advocate. Jamani, nyuka. Mama watoto mgongo nauma, kwa sababu Yesu kazana, kaza kamba hapo hapo na mimi nipumzike. Baba, namna ya kuyachukua mateso katika maana chanya. Msihangaike kwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kupata kanone none. Mnafahamu kanone none yenyewe? Kanone none iko kwa Yesu. Funga novena, mambo yatakuwa shwari. Alikuwa anakusumbua na rukaruka na rukaruka. Muda si mrefu nyonga zinakata. Hajakaa vizuri vizuri, anadondoka, anatoka jikoni anakwenda mesiri, au anatoka bafuni anaingia chumbani anadondoka pale, nyonga zinafyatuka, atakusumbua tena. Nyonga zimeshafyatuka, si atatulia, atakuletea mateso tena. Nyonga zimeshafyatuka. Hata kama alikuwa akupiga hawezi kukupiga tena, kwa sababu nyonga akikupiga inafyatuka moja tena. Anga linatulia, amani inatulia katika familia kwa sababu umemlilia Yesu. Namna ya kupambana na changamoto za mateso na mahangaiko, sio kwenda kwa mganga wa kienyeji huko. Na waganga wa kienyeji wanatupiga. Hivi mlishafanya tafakari hata siku moja? Lini mganga wa kienyeji amekwambia kaniletee matembele? Kama sio kuku ni mbuzi. Tunapigwa. Wajinga ndio waliwa. Tuendelee. Katika somo hili tunakutana na mafundisho yafuatayo. Cha kwanza, sala. Yesu mwenyewe katika utume wake anatafuta muda wa kusali ili aendelee kuungana na Mungu katika kuihubiri Injili. Anaenda kuchaji betri yake ya kiroho, na sisi tuchaji betri zetu za kiroho kwa njia ya sala. Je, wewe na mimi pamoja na kazi zetu zote na shughuli zetu zote katika familia, tuna muda wa kusali? Yesu asubuhi na mapema anawaambia twendeni sehemu nyingine ambapo kuna watu tukasali, tukapate nguvu ya ziada, kwa sababu kazi iliyo mbele yetu ni kubwa. Tuna muda wa kusali ndugu zangu. Tunahitaji kwenye shughuli ya uinjilishaji, bila Yesu hatuwezi. Lakini kuna watu tuna utaratibu wa kusali kwa dharura. Yaani sala ni kama gari la wagonjwa, ambulance. Ni matatizo. Unasali. Mambo yakiwa shwari, acha kusali. Yaani sala zimekuwa kama vile ambulance. Kila siku lazima kusali. Na maandiko yanatubidisha salini daima, kwa sababu adui yenu shetani anazunguka zunguka kama simba ngurumaye akitafuta mawindo. Tunasali kila siku. Asubuhi unasali, jioni unasali na familia, au kila mtu anasali kwa wakati wake. Kabla ya kulala, wanangu njoni tusali, piga magoti mnasali. Au kila mmoja anakwenda kulala kwa kadiri ya stamina yake. Anaanza baba familia chumbani, mama familia chumbani, mtoto mkubwa chumbani, chumbani, mpaka wa mwisho anaangalia TV. Lakini hamjasali kabla ya kusambaa. Mmejikabidhi chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu ili awalinde usiku, kesho mwamke wenye nguvu kuyafanya mapenzi yake, kuihubiri injili yake, kwa kuwajali wenye shida, waliopigika, waliovunjika moyo. Tuna muda wa kutembelea wenye shida mbalimbali. Watu wenye ndoa ambazo zina changamoto. Watu wengine wanaishi maisha bila sakramenti ya ndoa, maisha ya ukimada. Una muda wa kutembelea na kujua changamoto za jirani zako, kama Yesu alivyofanya kwa Simoni Petro, kutembea kusikiliza changamoto za wengine. Una muda wa kumsikiliza mtu mwenye shida, au unasema usiniletee, usiniletee kabisa, nilio nayo mimi yananitosha, usiniongezee mengine. Kila abiria achunge mzigo wake. Usiniletee ya kwako, mimi ya kwangu nitampelekea nani? Ndio maana Paulo anasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Manake ole wangu nisipo Yafanya yale ambayo Kristo mwenyewe ananiagiza niyafanye. Kwenda nyumba kwa nyumba kusikiliza, kusalimia wagonjwa. Jamani, vipi mnaendeleaje humu? Mbona hamuonekani siku hizi? Kuna jambo gani linawasibu? Atakwambia changamoto zao na unawasaidia kadri ya uwezo wako. Ndio kuhubiri Injili. Baada ya kumponya mama mkwe wa Petro, Yesu alimwinua. Kuinuliwa maana yake kutolewa mikononi mwa shetani na kuwekwa mikononi mwa Kristo Yesu. Shika mkono, maana yake anamtoa kwa shetani anampeleka kwa Kristo Yesu. Watu wenye changamoto wako wengi. Watu wamemaliza vyuo hawana ajira, hawa wamevunjika moyo. Unakaa naye unamshauri mama au baba, usitegemee ajira siku hizi, jiajiri mwenyewe, fanya moja mbili tatu, fursa ile pale. Umeinjilisha. Kuna wengine ndoa zilishavunjika, kila mmoja ni mbabe wa kivita, walishaacha kusalimiana katika ndoa, katika familia ile, wanatumiana ujumbe kwa message, nakwenda kanisani kesho, misa ya kwanza, naomba sadaka yangu niwekee pale jikoni. Na anasema kesho sikupi sadaka kwa sababu umekuwa mbabe wa kivita, utajijua. Maisha ya message. Hawa wamevunjika moyo, lazima ukawatembelee, ukawasikilize kuna changamoto gani. Wengine watoto wao ni walamba unga, wanavuta bangi, wamevunjika moyo. Nenda kaongee na mzazi, mwambie usimfukuze mtoto. Waswahili wanasema tikiti bovu liko shambani mwako. Unaona baba hayo. Kwa hiyo mateso, tunapo katika mateso tusikate tamaa. Mungu anayaruhusu akitegemea kitu kizuri kije baadaye, kama Yusufu alivyomfanyia, kama Ayubu mwenyewe. Hata katika maisha ya ndoa usikate tamaa, mtumainie Mungu, baki na Kristo Yesu mpaka mwisho. Je, na wewe uko tayari baada ya kuponywa na neno la Mungu kufunga safari na kuwatumikia wengine kama mkwe wa Simoni, mama mkwe wa Simoni? Baada ya kusikiza mahubiri haya, unachukua hatua kwamba na mimi sasa niende nikawatumikia kwa sababu nimepona. Au utaendelea na kauli mbiu yako ile, kila abiria achunge mzigo wake, dawa ya moto ni moto, muosha huoshwa, si ndio? Mwaga mboga na mwaga ugali, si ndio? Neno la Mungu linatubirisha, linatusukuma kwenda kuwa watu wapya. Hata kama ulikuwa unateseka, unalalamika, leo usilalamike tena. Mungu ana nia njema katika yale mateso unayopitia, na huyabebi peke yako hayo mateso, unayabeba na Kristo mwenyewe. Ipo siku yataondoka na furaha itarejea. Kristo Yesu alisema, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Je, wewe na mimi tupo tayari kujipanga foleni kwa Kristo katika kutibu walio wagonjwa kama vile walevi, waongo, washirikina, wavivu, wakusali jumuiya na siku za Dominika, na wachoyo, wala rushwa, matapeli. Sasa hivi ulimwengu umejaa matapeli. Una simu yako watu message di di di, tafadhali ile hela tuma kwenye namba hii, jina litakuja hii. Na wengine wako humo humo ndani matapeli, wanakula hela za watu kwenye simu. Waliovunja ndoa zao warudiane, kuwashauri waliofarakana katika familia zao, maeneo ya kazi, maeneo ya biashara, wanafunzi, pitia changamoto. Kila mtihani ukija wewe unafeli tu, Ukifurukuta furukuta unapigwa namba za wakoma hivyo hivyo, ukijumlisha wastani unaona kabisa hauendi. Usikate tamaa, tumainie Kristo Yesu. Katika somo la pili tunapewa msisitizo wa kuhubiri Injili kama Mtume Paulo, ole wangu nisipoihubiri Injili. Kumbe leo kila mmoja wetu aseme kama Mtume Paulo, kwa kuwa tayari kuponya wale waliovunjika moyo, wenye changamoto katika maisha yao. Mtume Paulo anasisitiza moyo wa kuhubiri Injili kwa furaha bila kulazimishwa, moyo wa kimisionari, kwenda mpaka vijijini ambako miundombinu ni mibovu, Watu duni, maskini. Anasema kwa maskini nilikuwa kama maskini, kwa matajiri kama tajiri. Kuwa mtu wa wote unapohubiri Injili bila ubaguzi. Nyumba fulani wana uwezo, basi ndio kila siku kule kule nakwenda kusalimia. Father Mambo alisema kwamba tukahubiri Injili, lakini mbona ni nyumba ile ile? Mbona kwenye masofa yale yale?
Ukikaa pale kwenye masofa na kuwashia na kiyoyozi kinakupuliza. Joto ni kwa wakati wa joto unapata baridi kama huko mochwari kule Mirambo. Kwa hiyo kila siku unahubiria injili pale pale, unakunywa na bia. Hapana, Paulo anasema kwa maskini nimekuwa kama maskini, kwa matajiri nimekuwa kama matajiri, na nahubiri injili kwa hiari bila kulazimishwa. Unaona hiyo, bila kulazimishwa. Usiende kuhubiri injili umenuna. Kahudumie watu kwa furaha kama Paulo anavyosema, bila kubagua. Lakini baadhi ya watu kale ka familia kenye uwezo, aya tena kila siku gari ya Father Mambo imepaki hapo hapo. Kimuuliza hapa, nahubiri injili bwana, ole wangu nisipohubiri, mbona ni matajiri tu jamaa. Tena na kwa maskini ukale sansa kule, wakalie mbavu za mbwa kule. Huo ndio uinjilishaji ambao Paulo anautamka katika somo la pili. Tumwombe Mungu atujalie neema zake na baraka zake. Kila mmoja wetu awe misionari, twende tukaihubiri injili, twende tukawatie moyo waliovunjika moyo, ili siku ya mwisho tuweze kuona uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.